Japhet Brighton Mbukwa, nilikuwa mwenyekiti wa kijiji cha Namwangwa, lakini kufika tarehe 13 siku ya Jumanne saa 5 mtendaji akanipigia simu akasema, bwana mwenyekiti, nimekuona wakati unapandisha kwenda Hezia. Nikasema ndio. Akasema nakuomba ofisini pangu. Nikasema okay, hamna tatizo, ngoja nipeleke chakula alafu nije. Baada ya hapo nilipoenda pale ofisini nikakaa kama dakika 15 bado hakutokea. Bahati nzuri ikaja tu pikipiki moja imembeba jirani yetu, hivyo wakawa wamemfunga mikono na pingu. Nilipowaona nikasema, vipi kijana? Akasema safi, lakini mbaya kidogo. Nikasema he? Akasema hawa mgambo, mtendaji wa kata wamekuja nyumbani pale, wamekuta niko kwa jirani, wakanikamata wakanifunga kamba. Nikauliza kwamba kiongozi wangu yuko wapi? Wakasema sisi hatumfahamu kiongozi isipokuwa mimi ni mtendaji wa kata. Kwa hiyo wewe najua ni mharibifu wa mazingira. Yule akakataa akasema mimi sifahamu hata jinsi ya kuchoma mkaa wala kukata mkaa, isipokuwa tu nimetoka shambani nimekaa hapa napumzika. Wakasema haiwezekani, tunaenda na wewe pamoja, sababu wewe inaonekana wewe ni mharibifu wa mazingira. Yule akakataa akasema sijawahi fanya uharibifu wa mazingira. Basi pale wakaanza kumfunga kamba, wakavutana vutana kidogo, wakavutana. Mtu wa tatu huyu akajitokeza akaenda pale, ambaye ni mdogo wangu, akawasaidia. Huku shingoni wakamkwarua, alafu na sehemu za asili wakawa wamemvuta. Nilipomuuliza ndivyo ilivyo, akasema ndio. Nikasema ulikuwa na kiongozi gani? Akasema pana, kiongozi hakuwepo, ila wamekuja tu wakanivamia pale kwa mzee Panja wakanikamata na kusema na haribu mazingira, lakini sijawahi haribu mazingira. Mimi nilipokuwa namsubiri mtendaji wa kata alituingiza mule saa 5, lakini kutoka hapo saa 5 akaja mpaka saa 11. Nilipokuwa nampigia simu nasema mtendaji uko wapi? Anasema niko tu jirani nakuja. Nikasema hali ya hewa bwana inaweza ikabadilika, unajua na barabara yetu hiyo siwezi nikapita kwa ajili ya mvua. Akasema niko jirani. Kumbe akiwa anamtafuta balozi ambaye ni Moses Mbeye, kwamba hawa ndio waharibifu na huyu mwenyekiti wa kitongoji cha Isenga ambaye ni mtoto wa Simbeye anaitwa Sefania. Nikawa nasubiria nasubiria, kufika saa 12 akaja akasema, bwana, hivi saa hizi tunakupeleka Iyula. Nikasema nipeleke Iyula kwa kosa gani? Akasema wewe inaonekana una wahifadhi watu wakimbizi ambao wanaharibu mazingira. Nikasema mimi hakuna mtu ambaye namuhifadhi ambaye ni mkimbizi. Akasema hivi bwana, kama huna 300,000 mimi nakupeleka Iyula. Nikasema wewe kokote utakako nipeleka, maana wewe ni dereva wangu, mimi ni abiria. 300,000 mimi sina. Akasema okay. Tukawa tunasubiri pale tunasubiri, akaondoka kidogo tena akarudi, akasema hujawapigia ndugu zako kwamba wakuletee hela kutoka Nang'angwa? Nikasema kule Nang'angwa hakuna hela, sababu hela zote saizi watu wamezihifadhi kwenye mazao, wamenunulia mbolea, kwa hiyo mimi sina hela. Akasema kwa hiyo umeamua kwenda Iyula? Nikasema ndio, mtakako kumpeleka ndugu yangu huyu ninayemuongoza na mimi ndiko naenda, kama tunakufa tufe naye. Akasema okay. Basi ilipofika jioni saa 12 hapo hatujala hata chakula, wametufunga tu mikono. Akasema kwa hiyo unapenda kwenda Iyula? Nikasema sipendi, isipokuwa nyewe mkinipeleka mtanipeleka. Baada ya hapo tukawa tunaondoka. Tulipofika kule walitupokea, tukalala mule ndani. Asubuhi kulipokucha saa 2 hivi, mheshimiwa aliwahi sana, akawa amekuja pale, akasema okay. Akasema saizi umetupa kazi sasa, gharama imekuwa kubwa, sababu tumefika huku gharama imekuwa kubwa, imeongezeka. Yaani ulikataa kutoa 300,000 pale. Nikasema mheshimiwa, mimi siwezi nikatoa hela sababu kosa langu silifahamu. Akasema okay. Pale walikuwa na mwenyekiti wa haraka, ndio walikuwa wameongozana naye kwenye gari. Akasema basi ngoja niende kukopa hela kwa ndugu yangu mmoja anabucha pale pale Idiwili. Wakatoka kama dakika 10 hivi, wakazunguka dakika 10 wakawa wamerudi. Wakasema hivi, ndugu mwenyekiti, kuna hela tumekopa. Kwa hiyo sababu kiongozi yule mwenyekiti wa kitongoji hakufika jana na yule barozi, Hela hizi tunazitoa, lakini mimi hela hizo sikuziona. Alikuwa anasema ni maneno. Akasema saa hizi inatakiwa wale ambao wako nyumbani, mwenyekiti wa kitongoji na yule balozi wanapopandisha kesho, ambayo ilikuwa ni siku ya Alhamisi, waniletee hizo hela. Nikasema nashukuru mheshimiwa. Akasema lakini nakuomba mzamana wako ni shilingi 420,000. Nikasema hamna tatizo, sababu nilikuwa kwenye vyombo vya sheria, nikaona siwezi nikabishana naye. Akasema lakini nikwambie kitu kimoja, iwe siri mimi na wewe. Nikasema hamna tatizo. Akasema unaporudi kwa wananchi wako usije ukawaambia kwamba mheshimiwa amenishikia mzamana wa 420,000. Nikasema hamna tatizo. Akasema ukasemage umelipa shilingi 50. Nikasema hamna tatizo. Basi pale akasaini, na sisi kuna sehemu fulani wakasema saini saini, lakini kwamba nizione hela zile ambazo alikuwa anasema nimekushikia mzamana sikuziona, yalikuwa tu ni maneno. Baada ya hapo tulirudi nyumbani huku Jumapili saa 1:30, mtendaji ambaye ni mwalimu mkuu wa hapa kijiji cha Namwangwa amekaimu, yani huyo mwalimu akani simu akasema samahani, kuna barua yako hapa imeletwa kutoka kituo cha polisi Iyula. Nikasema hamna tatizo. Akasema sasa inatakiwa kesho, ambayo ni Jumatatu ya jana, inatakiwa upandishe kituo cha polisi Iyula. Nikasema kuna nini? Akasema sielewi, labda ni lile swali mlilokuwa nalo kule Iyula. Hiyo akaniletea, akaja hapo sokoni akanikabidhi. Mimi nikasema hamna tatizo, mi natii wito naenda. Basi hapo nikamuomba Ima Simbeye. Ima Simbeye akasema basi bwana, hamna tatizo, nitaenda nikusindikize. Kweli tuliondoka jana asubuhi saa 1, walisema tufike saa 2:30. Inapogonga tu saa 3 tukawa tumefika pale, tukamkuta mkuu wa kituo, tukamkabidhi ile barua. Akasema nashukuru umetiwi, tumekuja. Nikasema ndio. Akasema nashukuru. Akasema sasa cha msingi hapa bwana, ninamsubiri huyu mtendaji wa kata yako bado hajafika. Alisema nitakuja, maana yeye ndiyo mlalamikaji. Nikasema nashukuru. Akasema pumzika kwanza hapa. Akatupa viti tukapumzika, tukawa tunasubiri. Tulisubiri kutoka saa 3 hapo mpaka saa 7 hayupo. Tukaona hii ni shida, alafu pili wameanza kutuzungusha. Tukaomba namba ya msamaria mwema mmoja ambaye ni tarafa wa Iyula, akatupa namba, tukaanza kuongea naye. Akasema wewe unaitwa nani tunayeongea naye? Nikasema mimi ni mwenyekiti ambaye nilikuwa kijiji cha Namwangwa juzi tarehe 13 walikuwa wamenikamata wameniweka huku, lakini waliniachia. Hivi saa hizi tena wameleta barua kwamba nifike, ndio maana nimefika hapa, lakini hata huyo mtendaji wa kata hatokei. Akasema kuna askari gani hapo? Nikasema yupo mkuu wa kituo. Akasema mpe simu tuongee naye. Nikampa simu, wakaanza kuongea naye. Akasema huyo mwenyekiti mliyemshikilia huyo anakosa gani? Akasema ni mtendaji wa kata alimleta juzi, hivi saa hizi tena amemleta leo. Akasema kwa nini mmleta huku tarafa ya Iyula badala ya kumpeleka Vwawa? Akasema ni mtendaji wa kata ndiye aliyemleta. Akasema sasa hivi nawaambia na kuomba mkuu wa kituo andika barua, hao hao watakapokuwa wanarudi wampelekee mtendaji wa kata yao. Ndio maana jana walituandikia barua, tukarudi tukaenda kumkabidhi huyo mtendaji wa kata, tukawa tunashuka tunakuja huku nyumbani. Ndio taarifa ilivyo. Alafu ndugu waandishi na wakubwa, kwa kweli kijiji chetu hiki cha Namwangwa tumeonewa sana sana sana. Wanaotugandamiza ni hao viongozi wa kata. Juzi maendeleo yalikuwa yanaenda vizuri sana, walikuja huku kukagua kila kitu, wakasema mwenyekiti, tunashukuru kwa kazi uliyoifanya, sababu wenzako wote waliopita huko nyuma hatujawahi ona juhudi kama hizi. Hivi kuna tofali tulizoweka benki, tunategemea kuanzia mwezi wa 5 tuanze kujenga nyumba za walimu.
Lakini hivi saa hizi maendeleo yamesimama, na walipokuja hao wakata walisema inatakiwa mwanze choo cha ofisi, na choo hicho kimeanza kuchimbwa. Fundi tuliongea naye, kilichobaki ni kuanza sasa. Walipo tu tukamata viongozi wangu, kitongoji akakimbia na baroza akakimbia, maendeleo yamesimama. Hao tulikaa siku ya Jumamosi. Kaa Jumamosi hiyo wale wananchi na halmashauri yangu wakasema, jamani, kwa kuwa tumewaomba hao wakata wamekataa kuja hapa, na wakati ni sisi tuliowachagua, basi imeonekana sisi wao ni wajanja, wameogopa ni kwa ajili ya swali walilomkamata mwenyekiti wa kijiji. Kwa hiyo halmashauri walisema basi ambapo hawajatuamini basi sisi tunajiuzuru. Japo wajumbe wengine wa serikali hawakuwepo, wengine walikuwepo, na wengi waliandika barua pale, na asilimia kubwa tuliwapigia. Hata huyu mwenyekiti wa chama wa kata naye alikataa, naye hakuja. Tulisema tunawaomba hao viongozi wao kwa sababu wametoka kwenye Chama cha Mapinduzi, na sisi Chama cha Mapinduzi ndio tunakipenda. Hakuna chama kingine katika kijiji chetu hapa, tuna chama kimoja tu. Lakini tumeona wakata wanatugandamiza sana. Walioandika barua nimewaona watu kama 10, lakini wanaorudisha kadi ni wengi. Kadi zinaweza zikafika 18, 17 mpaka saa hizi. Japo mimi juzi ndio niliziona kadi, wananchi wanarudisha, wanasema basi imeonekana sisi Chama cha Mapinduzi hakitutendee haki, maana tumewapigia wa chama wakata hawajafika hapa. Ndio maana mimi nilikuwa nakataa kwamba jamani, mbona hamunieleweshe vizuri juu ya hiyo 300,000? 300,000 hiyo ni kwa kosa gani? Mpaka saa hizi sijatoa hiyo hela. Ndio kisa cha kutuma hiyo barua ya pili. Nikasema nitatoweje hela? Na wananchi na halmashauri yangu kujiuzuri ni kwa ajili ya hayo yote, kwamba kwa nini mwenyekiti akamatwe atozwe hela hizo zote na bila sababu ambayo haieleweki. Hiyo 300,000 mara ya kwanza walisema utoe hapa hapa katani. Hiyo 120,000 walisema nitoe kule kituo cha polisi. Lakini kule hata jana nilipoenda yule hakudai hata hela hiyo. Isipokuwa huyo mtendaji wa kata huyo alisema basi inawezekana lazima mtamalizana na yule aliyekuja kushikia mzamana, hiyo hela lazima uitoe. Sasa nikasema nitaitoeje? Nyie ndio mlinipeleka kule, alafu tena mkaja kunishikia mzamana mkanitoa. Nitatoeje hela hiyo?
Kwa majina naitwa Daniel Simkoko, niliyokuwa mwenyekiti wa kitongoji cha Songwe. Kwa kweli sikupendezewa na hali nilipopata taarifa kwamba mwenyekiti wangu wa serikali ya kijiji amekamatwa kufikisha ngazi za kata, ngazi za kata akashindwa kutatua mpaka polisi Iyula. Mtendaji wa kata alikuja tu kwa kasi kumvamia mwenyekiti wetu bila kufuata utaratibu wala uongozi uliopo. Kwa hiyo mimi mwenyewe nikaona kwamba hii hali si hali sahihi. Inawezekana hata siku nyingine nikavamiwa mimi mwenyewe bila kufuatilia taratibu, kana kwamba kuna nini ama kulikoni. Nikaamua kujiuzuru kufuatana na tatizo hili. Kutokana na hali hiyo, nikaona bora kujiuzuru hii serikali, kwa sababu sasa sitapata msaada wowote iwapo mtendaji wa kata amefanya jambo hili. Baada ya kuandika barua, nadhani ni jana ama leo, nikawa nimepata meseji kana kwamba kutakuwepo na ugeni wa chama kutoka wilayani. Nadhani kutoka hapo kulikuwa kimya. Bila shaka sasa hivi ndio hiyo message niliyoipata.
Twa Venus Faustina Payovera andika barua ya kujiuzuru kwa sababu uongozi wetu wa kata, especially mtendaji wa kata, mambo anayotufanyia kweli ni mambo ambayo haturidhiki nayo. Ni mambo ambayo kweli binafsi kama mjumbe wa halmashauri kweli hatutendei haki. Kila tukitaka kwamba tukae tuyazungumuze, kuna chenga nyingi zinapigwa. Maana tuliwaita kwamba jamani, tuje tujadili hili swala linakaeje, wakatupiga chenga. Ndio maana tumeamua kwamba tujitoe ili wao sasa wawe, awe mwenyekiti yeye mwenyewe, awe mtendaji yeye mwenyewe, awe balozi yeye mwenyewe. Kwa sababu kama anajua kwamba hapa kuna sakata, kuna viongozi hapa, angetumia utaratibu mzuri na sisi tungeendana naye, kwa sababu anashindwa kutusikiliza sisi, ila na watu wake ambao wanawasikiliza ndio wanakuja wanaharibu kijiji, mafarakano yanatokea.
Naitwa Oscar Cross Hasunga. Wananchi tulijikusanya hapa na tukawa tumepangana kwamba jamani, haiwezekani kukamatwa kwa mwenyekiti wetu bila kujua tatizo ni nini. Kweli tuliamua kwenda kumfuata mwenyekiti kituoni, lakini Lakini baada ya kufika njiani tulikutana na mheshimiwa akiwa ametoka kituoni na akidai kwamba kule tayari nimeshawatoa, wapo nyuma wanakuja. Lakini pale hatukusimama, tukasema mpaka tutakapokuwa tumemuona mwenyekiti wetu ndipo tutajua kabisa ametoka. Ni kweli tuliendelea na safari mpaka tukafika kijiji cha Idiwili, ndipo tulipokutana na mwenyekiti. Hapo baada hapo ndipo tulipoamua kurudi na mwenyekiti. Ni kweli tulikuta hapa wananchi wengi wamejikusanya ofisini hapa wanasubiri msafara ulioenda kumfuata mwenyekiti. Ni kweli pale wananchi tukakaa wakashangilia sana mwenyekiti wao kurudi, lakini baadaye wale wananchi walianza kuhoji, sasa mwenyekiti hapo umekamatwa. Sasa je, aliyekamata ni nani? Akasema mtendaji wa kata. Mtendaji wa kata je, amemkamata kwa njia gani? Ndiye akaelezea kwamba ilikuwa tatizo la huyo waliyemuita Ndambo, huyo ndiye aliyekamatwa. Je, alikamatwa na nani? Wewe ulikuwa na taarifa hiyo? Hakuna kiongozi yoyote wa kijiji hiki au paka wa eneo analoishi, hakuna kiongozi yoyote, wote walikanusha. Sasa chanzo kikubwa ni ugomvi wa huyo mtu tu ndio uliopelekea yote hayo mpaka kukamatwa kwa mwenyekiti, na ndiye aliyesikilizwa na uongozi wa kata. Kwa hiyo tunaomba ngazi zingine za juu zitusaidie ili tatizo liishe, ikiwezekana serikali irudi madarakani, tuendelee kuchapa kazi za maendeleo. Kwa kweli tumeathirika pakubwa. Kukaa kijiji bila kiongozi ni tatizo kubwa sana.
Kwa jina langu naitwa Kefasi Jeremia Mbisa, na niliona mwenyewe kuwa serikali ya kijiji imejiuzuru. Athari zinazokuwa zimepatikana kijijini hapa baada ya kuonekana viongozi wa kijiji wamejiuzuru ni pale tu pale panapokuwa shughuli za maendeleo zinahitajika. Sasa mahali pa kwanza kuanzia shughuli za maendeleo kwa kuwa zimesimama, itabidi shughuli hizo zisimame kulingana na kwamba uongozi wa kijiji unakuwa umejiengua. Hilo la kwanza. La pili ni kwamba hata kama kunakuwa na tatizo, mahali pa kulipeleka ni shida, kwamba utalipeleka kwa nani kilio hiki inakuwa ni tatizo. Kama mwananchi, shida iliyojitokeza hapa ni kwamba tuwekane sawa baina ya wananchi na viongozi wale wanaohusika, ili kusudi tuangalie tatizo liko wapi, baina ya wale waliojiuzuru na uongozi wa mbele. Yani kama kuna viongozi wa kata ndio hawakufika baada ya kuitwa. Tulihitaji tu kwamba kama kungekuwa na uongozi wa wilaya ufike hapa uangalie tatizo ni nini, alafu then kama tunaweza tukaendelea kuyaweka sawa sawa.
Naitwa Greenwell Hudson Kalinga. Ni tatizo kwa sababu kilichofikia hapo ni baada ya viongozi wa kutoka hapa na wakata hawapo kwenye ushirikiano kulingana na mfumo wa wakata. Walipokuja hapa walimkamata mwananchi mmoja hapa wakaondoka naye. Sasa walipoondoka naye wakamkamata na mwenyekiti, wameondoka naye wakayazungumza huko. Sasa sisi tukaona mwenyekiti anakamatwa kwa sababu ipi? Basi waje ili tuzungumze, kwa sababu kama wanakuja kwenye nafsi ya kwao bila kumshirikisha kiongozi yoyote hapa, bwana tuna tatizo moja mbili tatu, mbona siku zote zilizokuwa zinafikia tatizo lolote walikuwa wanakuja hapa tunazungumza tunayamaliza, na leo kumekuwa nini? Basi tulipowaita wakakataa. Basi tukaona watu wakasema sasa, okay, kama kata hatutashirikiana nayo, kuna sababu gani ya kukaa madarakani? Basi inawezekana hawatutaki. Nafikiri ndiyo lilipofikia hapo.
Samahani, naongea na Ibrahim Tusamale.
Ndiyo mimi mwenyewe.
Asante sana mtendaji. Zipo tuhuma kwenye kijiji cha Namwangwa ambazo viongozi wa kijiji wamekulalamikia kwamba uliwakamata pasi na sababu iliyopelekea wao kujiuzuru. Tutaka kufahamu kwa undani jambo hili likoje.
Ishu mwandishi ni uharibifu wa mazingira. Uharibifu wa mazingira umekithiri sana, na kuna mlima ambao uko Namwangwa ambao unategemewa na vijiji kijiji cha Namwangwa na kijiji cha Hezi. Sasa uharibifu wa uchomaji mkaa, ukataji miti ovyo bila kufuata taratibu umekithiri.
Na wasamaria wema walinipa taarifa, mtendaji, uharibifu unafanyika huku na anayehusika kugawa maeneo na kuwapa watu wanaochoma mkaa na kusafisha mashamba ni mwenyekiti wa kijiji. Nijaribu kumfuatia mwenyekiti wa kijiji, alikataa, aliambia hakuna hicho kitu kwa kinachoendelea kwangu. Kwangu mimi mazingira ni salama, hakuna anayeharibu mazingira. Baada ya hapo mimi nikafanya upelelezi wangu tukiwa na polisi kata na baadhi ya migambo, kutembelea maeneo. Kwa tukakuta yale maeneo yameharibiwa kwa kasi sana uchomaji wa mkaa. Na msamaria mwema aliyenipeleka kwenye maeneo kule akawa ameniambia na anawapa maeneo ni fulani na fulani ndio wanaochoma mkaa. Nilibainika kumkamata mtu mmoja ambaye inaonekana mtu alikuwa ni Malawi aliyekuwa anaishi kinyume cha sheria kule kule kijijini. Nilipomkamata yule Malawi ndiye aliyenitajia kwamba mimi huwa natoa hela kwa mwenyekiti wa kijiji, wa kitongoji, ndio wanaonikabidhi kati ya maeneo, mimi nachoma mkaa. Baada ya kupata hiyo taarifa, nimtafuta mwenyekiti wa kitongoji, alikimbia, sikufanikiwa kuonana naye. Mwenyekiti wa kijiji bahati nzuri alikuwa anapandisha na kuja katani kwangu huku juu, nikamwambia nikukute ofisini. Nilipomkuta ofisini akaa anakataa nabisha, lakini yule tuliyomkamata akawa anasema mwenyekiti alikuwa ndani tupaga hela. Kwa baada hapo nikaamua kupeleka polisi, na polisi napo walikiri kwamba ni kweli alikuwa anaomba msamaha, ni kweli hicho kitendo kilifanyika. Wao walikamatwa kwa kosa la uharibifu wa mazingira, wala hajaonewa.
Okay, lakini mtendaji, katika maelezo yake mwenyekiti amedai kuwa uliomba fedha kiasi cha shilingi 300,000. Pengine hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya nini?
Mimi sijaomba fedha wala sijaomba fedha kwa mwenyekiti. Alipelekwa polisi. Alipelekwa polisi. Tuwe sana watu wa mazingira, sema atoe faini ya kwenye posti ya uharibifu wa mazingira. Diwani ndiye aliyeenda kule, ndiye aliyemsikia mzamana. Mimi wala sikuonana na mwenyekiti na wala hakuongea wala kunipa mimi fedha yoyote. Asiongee wangu na simchafue. Sijamwomba pesa yoyote na sijachukua pesa yoyote kwake yeye. Aliambiwa atoe fedha ya faini kwa ajili ya uharibifu wa mazingira. Sio kwamba mimi nimwambia atoe pesa mimi, hapana. Ni mwongo. Hicho kitu hakipo.
Na faini hiyo pengine iliamuliwa na nani? Na kijiji, kata au jeshi la polisi?
Ile faini ilikuwa ni kwanza ni wasana na watu wa mazingira. Wakasema kama atakuwa tayari kulipa faini, alipe faini ya kwenye mfumo ili aachiwe. Faini ya uharibifu wa mazingira. Lakini diwani akuja akamtolea mzamana na akawa amemtolea faini ili katiwe kwenye posti kwenye mfumo. Baada ya kufika huku akakataa, akasema mimi sirudishe zile hela. Kwa hiyo diwani alibaki na ile hela na kesi iko polisi, na kesi iko polisi, na upande wa mazingira pia tunawapa taarifa. Jana moja kuangalia mazingira yaliyoharibiwa. Hakuna hela ambayo nimechukua mimi.
Pengine sasa kwa upande wako kwenye hiyo kesi ya uharibifu wa mazingira na sasa yeye anatamka kwamba ameshaandika barua ya kujiuzuru. Wewe kama mtendaji kata, taarifa hizo za kujiuzuru kwao unazo?
Mimi taarifa za kujiuzuru mimi sina. Basi sijapata barua yake ofisini ya kujiuzuru. Barua sijapata. Japo bwana sio ameandika barua, ameandika na muhtasari. Ila sijapata ofisini kwangu.
Hope Health Care Dispensary ni kituo bora kinachotoa huduma za afya kwa weledi mkubwa mjini Tunduma. Kinatoa huduma za dawa na kimaabara kwa wagonjwa wa nje. Tunapokea wenye bima na wasio na bima. Pia kuna huduma ya mama, baba na mtoto, yani RHCH. Kituo chetu kina duka kubwa la dawa maarufu kwa Dr. Mnyone kwa wagonjwa mbalimbali. Tunatoa huduma muda wote wa siku 7 za wiki. Tunapatikana Kisimani, katikati ya mji wa Tunduma, mtaa wa Tukuyu, barabara ya Riamba. Ili kupata maelezo, piga simu namba 0754 884 127 au fuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram Hope Dispensary. Nyote mnakaribishwa.